Hello, naitwa Amos Mazula na leo nimekuja baada ya kutokuonekana muda mrefu kidogo. Kuna kitu kidogo nataka kushare na wewe cha muda mfupi tu na lakini nafikiri kinaweza kukusaidia. Leo nataka kuzungumza kuhusu kodi inaitwa Dominant 7 ambayo inakuwa ina flat 9 pamoja na flat 5. Kwa mfano kwenye C, hii ni C dominant 7, alafu flat 9, 8 9 flat 9 pamoja na flat 5. Unakuwa ni kama vile mtu aliyeshika C7 huku kashika na F sharp. Kwa hiyo formula nyepesi zaidi unaweza kusema ni kodi dominant 7 yoyote unaishika na tritone yake. Kwa mfano tritone ya kwenye C ni F sharp. Nitafanya darasa ambalo linahusu tritone pia, na kuna watu najua inaweza ikawa inawachanganya, lakini naamini mnaweza mkawa mtapata kitu. Kwa hiyo unashika kodi dominant 7, kwa mfano kama ni C dominant 7 unashika na F sharp ambayo itakuwa ni nani yake sasa, ni tritone yake. Kwa hiyo kodi yenyewe ni hiyo, inakuwa ni dominant 7 lakini inakuwa ina sharp 9 lakini pia ina sharp 5. Kuna voicings tofauti tofauti. Voicings, kuna mtu anaweza akafanya, kuna mtu anaweza akafanya, kuna mtu anaweza akafanya hivi, kuna mtu anaweza akafanyia huku moja kwa moja, au akafanya hizi voicing. Manake ni hii chord F sharp unafanya chromatic tu, unachukua major chord ambayo inaanzia hapa, lengo lako ni kufika kwenye F sharp. Kwa hiyo ni kodi ambazo zinatokea chromatic kutokea kwenye E, F, then unafanya hii ni E, lakini ni E ambayo ni inversion ya E ambayo nafikiri ni second inversion ya E, alafu hii ni second inversion ya F. Kwa hiyo unaweza, au mtu anaweza akaivoice kivyovyote vile, anaweza akatokea huku kivyovyote vile. Sasa matumizi ya hii chord, unawezaje kuitumia kwenye wimbo? Hii chord unaweza ukaitumia kama ni kodi ambayo mara nyingi inatumika kama tunasema, kwa sababu ya hii tension yake, ina tension fulani. Sio kodi ambayo tunasema ni destiny chord, kwamba ni kodi ambayo unafika somewhere unapiga kabisa. Kwa mfano kama ingekuwa ni wimbo unasema hii ndio moja, itakuwa haijakaa vizuri sana. Ila ni kodi ambazo tunasema ni passing, ni sehemu ambazo unapita, sio destiny, ni passing, ni somewhere unapita. Sasa kama ni unapita, maana yake ni kwamba kwa mfano unaweza ukaitumia kwenye movement ya kutoka kwa mfano kama ya kutoka kwenye 6 ukaitumia kama 6 kwenda kwenye 2. Kwa mfano hii ni 6 ya E flat. 1 2 3 4 5 6 7 1. Kwa ni 6 ya E flat. 1 2 3 4 5 6 ni 6 ya E flat kwenda kwenye 2. So wimbo wako unaweza ukawa labda let's say ni movement yote inayotoka kwenye alafu unataka uende sasa 6 alafu uende kwenye 2. Naweza nikafanya labda niseme wimbo gani? Niguse tena, niguse tena, ninaomba Baba uniguse tena, niguse tena, niguse tena, ninaomba. Unaona kama ninavyoitumia hapo. So unaweza ukaitumia sehemu kama hivyo 6 kwenda kwenye 2. Nyimbo yoyote ile ambayo unataka kwenda kwenye 2, kwa mfano labda wewe ni mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu tawala.
Sawa? Labda you can do. Wewe mfalme wa wafalme, Simba wa Yuda, Yesu ta. Unaweza kutumia 6 kwenda 2, unaweza kutumia kama 5 kwenda kwenye 1. Kwa mfano hii ni 5 ya kwenye key ya F. Jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu, jinsi wewe ulivyo mkuu. 5 kwenda kwenye 1. Nimetumia kama 5 kwenye key ya F. Na namna nyingi unaweza ukaitumia. So those are the few one. Hizo ni chache tu ambazo unaweza ukatumia hapo. I hope umepata kitu kadogo kukusaidia. Let we call it a day. Subscribe kwa ajili ya kupata video nyingi zaidi. One love.